Raila alipigania hiyo, hatukatai, alitutetea, lakini mngemjoin na hii nguvu yenye tumemjoin sisi sahii, hii Kenya ingekuwa Ulaya. Mimi naitwa Raymond Changamwe, niko hapa Bunge la Wananchi. Nilikuwa nataka kusema hivi, mimi niko na message kwa wazee wetu. Wazee mlitupeleka shule, mlitusomesha, nafikiri nia yenu ilikuwa moja tu, tukuje tusimame mbele yenu mkizeeka tuwatetee. Na sasa ndio mmezeeka, tuko mbele yenu tutaka kuwatetea. Mbona mnatupinga? Pili, wakati Raila alipigania hiyo, hatukatai, alitutetea, lakini mngemjoin na hii nguvu yenye tumemjoin sisi sahii, hii Kenya ingekuwa Ulaya. Lakini sasa nyinyi mlikataa wakati huo, na sasa bado mnakataa, bado mnataka tuendelee kunyanyaswa. Basi mlitupeleka shule wa nini? Wale wenye wanasema tunaenda kwa dialogue, dialogue zimekuwa nyingi sana, nyingi sana, lakini hazijaleta manufaa. Na hata bado tukienda kwa dialogue, watu bado wanapatikana kwa mitaro wamepigwa risasi, wengine wanapatikana kule wameuawa. Askari akipelekwa kwa nyumba ya kijana, anaenda hana uniform, anaibia kijana, akimpata kijana hayuko, kama kuna gasi inaenda, kama hapo ameacha simu, ameacha laptop yake inaenda. Sasa hii dialogue itaongelelewa nini? Na itakuwa vipi? Hao vijana wenye ambao wanaambiwa 50 waende, vijana gani wenye wataenda?
Hebu nafikiri kuna swali kwa kijana.
Ruto akisema acha hii dialogue ikae, sisi tunataka atende. Sasa tufanyie reshuffle. Sidhani kama kuna katiba yenye iliwekwa ya kuchagua waziri. Kama waziri ni mbaya ni mbaya. Kama hafai hafai. Sasa kama kuna mheshimiwa alienda akahojiwa, anaulizwa tena, anaongea tu mbele ya media eti kama 900,000 hivi saa yangu. Saa ni 900,000. Kuna mheshimiwa mwingine hapa hapa Kilifi North alivote no, yes alivote no, lakini kwa ground shule hata watoto bado shule watoto wanaregeshwa nyumbani sababu wako na harambee, wanaenda nyumbani wakichukua pesa ya darasa. Tuko Kenya hii, lakini mbunge ni sawa alivote no, lakini watoto wake hapa Kilifi South hapa. Sasa hao hao ndo tunataka tubadilishe. Hao hao ndo tunataka tubadilishe. Asanteni sana.